Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndio subscribe na kutana notification, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunapokuwa tunaziposti hapa hapa Bio Media kwa wakati. Vivyo unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunaposti habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni juu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kukanusha kauli na madai ambayo watu walikuwa wamemtuhumu ya kusema ya kwamba yeye ndo chanzo cha kumfukuzisha mwanadada Queen Darling, dada wa Diamond Platnumz ambaye amechangia baba mmoja pale Wasafi, kwamba chanzo kikubwa ambacho kimepelekea kusababisha Queen Darling kuondoka Wasafi ni mama mzazi wa Diamond Platnumz anayejulikana kwa jina la Bi Sandra au Mama Dangote. Ni kitu ambacho kina trend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, mama mzazi wa Diamond Platnumz kupitia kwenye moja interview ambayo alikuwa ameifanya siku ya jana amethibitisha na kuweka wazi ya kwamba wale ambao walikuwa wanazungumza kusema ya kwamba yeye ndio chanzo cha kusababisha mwanadada Queen Darling, dada wa Diamond Platnumz, kuondoka pale Wasafi ni waongo, na mimi siwezi kuingilia majukumu ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ya kazi yake. Ni ngumu sana mimi kuingilia majukumu ya kazi ya Diamond. Kwa hiyo isingekuwa rahisi kusema kwamba mimi nimemfukuzisha Queen Darling pale Wasafi, kwa sababu nilikuwa sifahamu mikataba yao ambayo ameandikishana yeye na Diamond Platnumz, na vile vile sifahamu chochote juu ya mienendo ya kazi pale Wasafi. Sasa iweje mimi nimuingilie mwanangu katika kazi zake na kuzungumza ya kwamba eti nimwambie amfukuze Queen Darling asifanye naye kazi? Kwa kipi ambacho mimi amenikosea au kwa lipi ambalo mimi nimemkosea mpaka kufikia hatua ya kukosana kwa namna moja au nyingine mpaka kupelekea mimi nimfukuzisha pale Wasafi? Lakini kingine kikubwa zaidi ambacho natamani kukizungumza hapa kwenye media na watu wote wasikie na kuelewa kwamba wasiwe watu wa kusikiliza kwenye mitandao ya kijamii na wala wasiwe watu wa kukubali kwenye kila ambacho kinazungumzwa. Kweli sisi ni mastaa na ni watu ambao tunazungumza sana kwa mitandao ya kijamii, lakini wasiwe watu wa rahisi kupokea yale ambayo yanazungumzwa, kwa sababu mimi siwezi kumfanya Diamond Platnumz eti amfukuzishe Queen Darling pale Wasafi. Huenda ikawa labda mwenyewe Queen Darling alikuwa na mambo yake ambayo huenda labda yamemfanya yeye asiendelee pale Wasafi, na mpaka muda huu tuna mazungumzo tu mazuri, na hata kama mtaruhusu hapa nimpigie simu, naweza nikapigia simu na nikaongea naye hapa hapa mbele ya watu ili hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kifutwe. Lakini mimi sina uwezo wa kumfukuzisha Queen Darling pale Wasafi, kwa sababu yeye na Diamond Platnumz ambaye ni kaka yake wanafahamiana wao wenyewe juu ya mikataba yao. Kwa hiyo huenda ikawa labda mwenyewe tu yuko busy na mambo yake. Alipoulizwa kusema kwamba kwa nini sasa kwenye ile listi ya Wasafi wasanii ambao wanapatikana pale Wasafi Queen Darling hayupo, na kwa nini hivi sasa Queen Darling amekaa kimya bila kutoa nyimbo mpaka muda huu, kitu ambacho alijibu Mama Dangote ni kwamba hayo mambo sio ya kumuuliza yeye, ni bora waende kumuuliza yeye mwenyewe kwamba kwa nini atoe muziki na kwa nini amekuwa mbali sana na Wasafi kwa sasa. Lakini mimi nimelijibu hili swali langu la kwamba mimi ndio sababu ambayo imepelekea kusababisha eti Queen Darling aondoke pale Wasafi. Kiukweli ilikuwa inaniuma muda mrefu sana, nimeona leo nije nizungumze na kuliweka wazi juu ya hili kwamba wamekuwa ni watu ambao wananituhumu sana kwa kila ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz mimi ni mwanangu, kwa hiyo chochote kile ambacho kitakachokuwa kinaendelea kwa upande wake lazima mimi niwe karibu naye, lakini watu wasio wananizungumzia mimi kwa ubaya kwa sababu hata juzi nimetoa kauli ya kuzungumza kwamba Diamond Platnumz na Zuchu ni mtu na bosi wake na wala sio mtu na mpenzi wake. Basi kumekuwa na maneno mengi kwa mitandao ya kijamii, naonekana mimi nafuatilia mapenzi ya mwanangu huku watu wakiwa wamenitukana kwenye DM yangu wakizungumza mambo mengi ambayo mengine sistahili kuyazungumza hapa, kiukweli imeniuma sana. Kwa hiyo kwa hili nimeona kwamba nisilifumbie macho, nije nizungumze ili watu waelewe ya kwamba wasije wakanivika ubaya ambao mimi sina. Kiukweli chanzo cha Queen Darling kuondoka pale Wasafi mimi sikifahamu, na mimi ninachofahamu ni kwamba Diamond Platnumz na Queen Darling ni watu ambao wana ukaribu sana. Kwa hiyo haya ambayo yanaendelea sasa hivi kwa mitandao ya kijamii sifahamu. Kwa hiyo mengi zaidi muende mkamuulize yeye mwenyewe, lakini nimelijibu hili ambalo linaendelea kutrend sana kwamba mimi sio chanzo cha Queen Darling kuondoka Wasafi. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kuambia walimwengu wale ambao wanaozungumza ya kwamba yeye ndio alosababisha au kupelekea Queen Darling kuondoka pale Wasafi. Labda tu nikukumbushe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media ya kwamba mwaka 2021 mwanzoni kabisa Mama Dangote alizungumza kauli ambayo huenda ikawa labda ilikuwa kikwazo kwa mwanadada Queen Darling cha Kusema ya kwamba Diamond Platnumz mzee Nasibu ambaye wameshia baba na Queen Darling kwamba sio baba yake mzazi, na baba yake mzazi alikuwa ni mzee Nyange huko Morogoro na ameshafariki. Kwa hiyo hiyo ndio kauli ambayo ilipelekea kuleta mtafaruku pale Wasafi, kwa sababu ifahamike kwamba Diamond Platnumz na Queen Darling ni mtu na dada yake ambao wanashare baba mmoja kwa mzee Nasibu. Sasa iweje mama Diamond azungumze kitu kama hicho, na inafahamika kwamba tokea Diamond mdogo mpaka hapa ambapo amekuwa sasa hivi anatumia jina la baba yake na Queen Darling mzee Nasibu. Kwa hiyo hiyo ni kauli ambayo for sure ilimuumiza sana mwanadada Queen Darling, na tokea hapo kiukweli Queen Darling hakuwa na maelewano mazuri pale Wasafi, na ndicho hicho ambacho kilipelekea kusababisha baadhi ya mashabiki kumtupia maneno mwanamama Bi Sandra, mama mzazi wa Diamond Platnumz, kwamba yeye ndio chanzo cha kusababisha Queen Darling aondoke pale Wasafi. Kwa nini alizungumza kauli kama ile, na anafahamu ya kwamba Diamond na Queen Darling ni mtu na dada yake. Kwa hiyo kama ameweza kumtenganisha na baba yake Diamond, ni rahisi sana kumtenganisha hata yeye na Diamond, kwa sababu hata yeye Queen Darling pale Wasafi alikuwa anaitika kwa sababu Diamond Platnumz ni kaka yake. Sasa kama mama mzazi wa Diamond Platnumz amethibitisha kwamba mzee Nasibu sio baba wa Diamond Platnumz, sasa yeye Queen Darling anakaa pale kama nani? Anakaa Wasafi pale kama nani? Na yeye anamtegemea Diamond Platnumz kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo ni kauli ambayo huenda ikawa labda ilileta kikwazo kwa dada Queen Darling mpaka kusign out. Kwa hiyo yeye mwenyewe mama Diamond anakanusha hilo swala, lakini kiukweli kulingana na hichi ambacho kinaendelea, yeye ndo namba moja ambaye amepelekea kusababisha Queen Darling kuondoka pale Wasafi, na ndio maana watu wanamrushia maneno sana kwa mitandao ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, unadhani kwamba kwa kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz ya kusema kwamba Diamond mzee Nasibu sio baba yake mzazi, unadhani hata wewe ingekuwa Diamond Platnumz ni kaka yako na unafanya kazi pale Wasafi, usingeweza kung'atuka kweli kama alivyofanya mwanadada Queen Darling kwa hicho ambacho kinaendelea juu ya mama yake mzazi na Diamond? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka hapa tufikia fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo tuta trend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililo subscribe. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu kadri tunazipost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more information. Ciao.